Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa PCEA TV, tulikuwa hapa Coco Beach kwa ajili ya mtoko wa kanisa la PCEA. Unajua kuna mitoko mingi, lakini niko na watumishi wa Mungu, Bishop kutoka hapa Tanzania Mission Presbytery, Reverend Franklin Stewart Msamila, lakini na Bishop kutoka pale Kenya ambao wameweza kushirikiana katika mtoko huu. Nitawaletea waweze kuzungumza machache. Karibu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumekuwa na kusanyiko la pamoja mahali hapa Coco Beach katika eneo hili la ufukwe huu, na tumekusanyika pamoja na waumini kama ibada ya kipekee ya familia, na katika ibada hii tumebarikiwa kuwa na Askofu Ignatius Nyaga ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa New Life Ministry hapa Tanzania, akiwa missionary kutoka Kenya, amefanya kazi miaka mingi hapa Tanzania. Na katika hili tukio letu la siku ya leo katika kusanyiko la hapa ufukweni, tulimwomba kuweza kusema nasi, kusema na kusanyiko la watu wa Mungu ambao tulikuwa mahali hapa, na ni furaha yangu kuweza kuongea nasi kupitia TV yetu hii ya PCEA TV, na amekuwa baraka kwetu na ameambatana na mama. Nichukue fursa hii ya kipekee kumkaribisha ili aseme nanyi wapendwa ambao mnatufuatilia. Karibu baba.
Karibu ongee machache.
Asante, naitwa Askofu Daktari Ignatius Nyaga, natokea nchi ya Kenya. Mimi na mke wangu tulifanya kazi ya umishonari hapa Tanzania mwaka wa 1999 mpaka mwaka wa 2004 tukiwa wakurugenzi wa shirika la Life Ministry nchini Tanzania. Na jana tulikuwa tumerudi Tanzania kusherehekea miaka 40 tangu shirika hili liweze kuanzishwa hapa nchini Tanzania, na tulikuwa na hafla nzuri za kumbukumbu za mambo mbalimbali ambayo Mungu ametenda kwenye taifa la Tanzania kupitia shirika la Life Ministry. Na hivi leo tumekuwa hapa kwenye Coco Beach, tukuwa na family outing na tumejifundisha mambo mengi. Hasa mada yangu leo kwenye familia ilikuwa ni jinsi ya kujenga familia ziweze kuwa strong, ziweze kuwa familia ambazo ziko na nguvu, na bila shaka nimegusia mambo ya kusameheana, mambo ya upendo, mambo ya ukarimu, mambo ya kuweka maono katika familia, mambo ya kutengeneza core values katika familia, mambo ambayo ni ya kulea watoto katika njia za Mungu na kuweka foundation bila shaka za kimungu. Mimi bila shaka binafsi nimekuwa kwenye ndoa kwa miaka 43 na Mungu ametujalia watoto 4 na tuna wajukuu 5, na kwa hivyo ni baraka kwamba kwa jinsi ambavyo tumelea watoto wetu, nilikuwa nikishauri kwamba familia za Tanzania zinaweza fanya mambo kama haya siku ya leo, kutoka nje, ku create memories ya pamoja, kufanya michezo, kukimbia kwenye bahari, mambo kama hayo yatakaweza ku strengthen, kuweka familia za Kikristo kuwa na nguvu na kuimarika katika wakati kama huu. Kuna changamoto nyingi sana katika ulimwengu. Kwa hivyo nimeshukuru sana mchungaji kwa kunikaribisha na kuwa sehemu ya outing hii ya kipekee. Mungu wetu awabariki na mzidi kufanya mambo haya.
Amina. Tulikuwa na mama Bishop kutoka Kenya azungumze machache, pia mama Bishop kutoka hapa Tanzania na yeye aongee machache, tutahitimisha.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Reverend wa PCEA kutualika na kutupatia nafasi ya kuwa pamoja, kusherehekea pamoja siku hii ni ya muhimu sana. Ni very memorable in the lives of kila mmoja ambaye amehusika. Na basi hata nami nimesikia vizuri kwa kuhusika. Naomba Reverend endelee namna hiyo na kanisa itaimarika sana katika hali ya relationships. Mungu awabariki sana.
Mama, ongea machache na wewe.
Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa ni siku ya baraka sana kwetu. Lakini pia tumefundishwa mafundisho mazuri ya kuhusu kujenga familia. Kumbe familia unaweza ukaijenga tu hata kama hauna kipato kikubwa, unaweza ukaijenga familia yako ikawa nzuri, lakini pia unaweza ukaibomoa familia yako usipotumia hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na wengi walioko hapa pia walibarikiwa na ujumbe wa leo, lakini hichi kitu cha kuja kutembea beach kama hivi tulivyokuja kama kanisa, na ilikuwa ni ibada maalum kwa ajili ya ibada ya familia. Sisi imetujenga sana. Imetujenga sana, lakini pia tumemtangaza Yesu kupitia kitu kama hiki. Kwa sababu watu wametuona, unajua tumevaa sare, wameona sare tulizovaa, wamevutiwa. Na najua kabisa kuna mmoja ambaye Mungu alikuwa amemkusudia leo, na huyo mmoja leo wokovu wako umemfikia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu wa Mungu, lakini pia Mungu awabariki sana. Amina. Nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa James Dimba. Leo siku ya familia, mambo ambayo nimejifunza ni mengi. Kwa machache kati ya hayo ni kwamba familia hudumisha upendo ndani ya familia. Kuna mambo mengi ambayo yanapatikana ndani ya familia.
Yeah, so it's been fun, fun, fun. It was such a wonderful day. Families together, enjoying ourselves and just celebrating family, celebrating the gift of family and friendship within the church. Yeah, it was such a beautiful, beautiful moment. We have really enjoyed everything. We've had fun, we have eaten, we've played, team building. Yeah, so it was a wonderful Sunday. Looking forward to the next one.
Kitu ambacho naweza nikasema nimejifunza ni mshikamano kwenye kanisa letu la PCEA. Tumekuwa na mshikamano, upendo. Leo hii hata tumeweza kukusanyika mahali hapa, hata tukajifunza neno ambalo linahusiana na muunganiko au nguvu ya familia. So nimejifunza kuwa na mshikamano na upendo mahali popote niwapo, kanisani, nyumbani.
Na mtazamaji wa PCEA TV, leo tulikuwa na siku nzuri kama unavyoona hapa, ilikuwa ni Family Sunday na tumekuja hapa beach, Coco Beach, na tumeenjoy sana, tumecheza michezo mingi sana, na mimi kama producer wako nimefanya kazi nzuri sana. Kaa karibu na TV yetu, utakuja kupata matukio yote yatakayokujia na kila kitu kilichoendelea. Nikushukuru sana ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia unaenda kufuatilia ibada zetu ambazo tunafanya live kila siku ya Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Kwa hiyo usikae mbali na channel yetu. Mungu akubariki sana. Big up sana.
Usitoke kwenye PCEA TV, mambo mazuri yanakuja, yajayo yanafurahisha. Mungu akubariki na akutunze, usiache kutufuatilia. Mungu akubariki sana. Tulikuwa tuna enjoy hapa.